Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa wanachama wa mrengo wa Azimio katika kamati ya mazungumzo ya maridhiano wameteua watu watatu kujiunga na timu hiyo ya wabunge saba. Walioteuliwa wanajumuisha Profesa Makau Mutua, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na wakili Paul Mwangi. Katika kikao na wanahabari, wabunge hao wakiongozwa na Otiende Amollo wamedai kuwa timu ya Kenya Kwanza inachelewesha mazungumzo hayo, huku wakitaka mbunge wa Jubilee Adan Keynan kuondolewa kutoka upande wa Kenya Kwanza katika kamati hiyo, wakisema kujumuishwa kwake kunalenga kuvuruga mchakato huo, kwani alihamia UDA kutoka Azimio baada ya kuchaguliwa.
We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the 7 members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage. As a further demonstration of our commitment, we hereby announce as follows. 1, we have prepared a draft framework of engagement to guide the process and await to engage on the same with our counterparts. 2, we have appointed the following as assisting counsel. First, Professor Makau Mutua, and second, Honorable Jeremiah Kioni. 3, we have appointed Advocate Paul Mwangi to act as Joint Secretary. Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the 4 cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan so that we can move with speed.